Kwa sababu wewe ni ndugu yake na Idriss Sultan na chochote kinachokuta Idriss Sultan lazima kitakukuta pia, unaweza kutolea maelezo. Kuna ukaribu wa Idriss Sultan na Wema Sepetu. Wewe kama upo katikati hapo, wale watu wamerudiana au ni aje?
Au ni mambo yao binafsi. Kama watakuwa wamerudiana hawajarudiana mimi sijui. Na kama watakuwa wamerudiana nadhani watu sahihi ambao wanaweza kujibu hilo swali ni Idris au Wema.
Basi ndio wifi yake.
Lakini sijapewa taarifa bado mi kama wifi. So unajua sisi mawifi tena ni tunaonekanaga mieyusho. Kwa hiyo hivyo.
Kwa kipindi hiki taarifa gani ambayo Idris anakupa anakuambia wewe ni wifi yako au wangapi washaletewa?
Au uzuri mi na Idris tukiongea tuongeleagi kuhusu watu au kuhusiana na mwanamke wake yoyote. Yeah. Yeah.
Lakini ukaribu wao unaonaje sasa hivi? Calls nini, nyumbani, outing?
Wanasiliana na wanaongea, lakini siku zote wewe mkiachana sio kwamba mnakuwa maadui, mnabaki kuwa washikaji na mnasaidiana kwa sababu tayari mmeshajuana, mmesha share vitu ambavyo watu wengine hawashare. Yes. Ya kuachana sio dhambi. Unaambua mapenzi mapenzi hayaishagi, hasa mapenzi ya kweli. Sasa wale walikuwa wanapendana kweli. Kwa hata kama kila mtu atakuwa ka move on, ameendelea na maisha yake, amekuwa na mtu mwingine, still bado kuna kile kitu ndani ya mioyo yao inasema no, ngoja tuongee, we sijasema hivyo, si nimezesha. Yes, ni hivyo.
Sawa, lakini wewe utafurahia zaidi kama Idriss Sultan atakuwa na mahusiano na Wema?
Nitafurahia lakini ikiwa katika hali ya utofauti kidogo na mara ya kwanza. Ndio.
Kama utofauti huu.
Ningefurahia kama Wema na Idris watarudiana, basi yasiwe tena public kama vile. Nisingependa tena kakaangu aingie huko.
Basi hapa nishajua ina maana wao na mahusiano ila yako private kwa maana hiyo.
Wala rafiki yangu. Yaani wawe na mahusiano kama mimi sijui sema wana mahusiano na hawana, sijui. Kama wana mahusiano watajua wenyewe, mimi hayanihusu. Ila nasema kama kakaangu ataamua kuingia kwenye mahusiano tena, basi iwe ni Wema awe mwanamke wa gani yoyote ambaye atamfuata kakaangu. Mahusiano public hapana, mimi sipendelei. Yeye ana maamuzi yake kama yeye, lakini mimi kama mdogo wake akiniuliza, mdogo wangu unapenda nini hasa kwenye mahusiano ambayo unatamani niwe nayo, nitapenda awe private ili aweze kufurahia mahusiano yake. Kwa sababu ukiwa na mahusiano kwanza, mi bro naogopa hata kuwa na mahusiano hata marafiki zangu wakajua. Yaani naogopa. Na nitakapokuwa nimeanza kuwa na mahusiano, sitamani hata rafiki yangu amshike mkono bwanangu au amsalimie.
Haiwezekani.
Yes.
Kwa nini sasa?
No, watu siku hizi akili, yani watu wamekaa tu kwa ajili ya wamegombana. Ehe, wataachana lini? Ehe, yani watu hawatakagi heri, wanapenda tu yani matatizo.
Unataka tu mwanaume wako asocialize na wewe tu huku nje sasa miale na mtu asiongee.
Mi sana familia yake na ndugu zake hao wanamtosha.
Kwa